Je, malakul mauti ni mmoja peke yake au ana wengine wasiokuwa yeye wanaofanya kazi hiyo? Na swali la mwenzetu lilikuwa timu, maana yake ni timu. Kuna timu labda ya wenye kuchukua roho za watu. Majibu yetu ambayo yalikuwa hayana uhakika ni kwamba dhahiri ni hivyo, kwamba si yeye peke yake. Na tukasema kwa sababu mara nyingine hutokea kufa watu wengi kwa wakati mmoja. Tuna haja ya majibu kwamba vipi anachukua roho za watu wote kwa wakati mmoja, na kama riwaya moja ya Ahlul Bait inasema mwingine mashariki ya ardhi, mwingine magharibi ya ardhi. Lakini hatukuwa na uhakika na majibu yetu. Ukitizama tafsiri za mufassirin wa Kiislamu kwa ujumla, Waislamu wote kwa ujumla, wafuasi wa Ahlul Bait na wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait, kuna mambo ya kujifunza kutokana na aya hii, au tuseme aya mbalimbali zinazohusiana na masala ya kuchukua roho, kutoa roho. Lakini nukta ya msingi ambayo tunapaswa tuelewe ni kwamba mfishaji halisi ni Mungu. Yatawaffa al-anfusa hina mautiha, yule mfishaji hasa halisi ni Mungu. Lakini kanuni za Mungu ni aba an yujri al-umura illa biasbab, kaweka vitu vya kati hapa katika matendo yake. Na haya tumeyazungumza mara nyingi. Mwaka jana kwa wale waliokuwa katika darasa yetu tulizungumza kanuni ya usababishi, causality. Kwa hivyo Mungu ndiye mfishaji, lakini kuna malakul maut na kuna wasaidizi wa malakul maut. Yani sio yeye peke yake, wako wasaidizi wake, lakini yeye tunaweza kusema kwa lugha ya kisasa ni head wa department hiyo. Yani katika sekta hiyo, ofisi hiyo, yeye ndio kiongozi, lakini ana wasaidizi wengi. Katika vitabu vya Waislamu unaweza ukasoma tafsiri ya aya tawaffathu rusuluna, aya tunayofahamu kwamba binadamu akifikia mahala tawaffathu rusuluna, hufishwa na mitume yetu. Maanake tumesema malaika pia kuna mitume katika malaika. Tawaffathu rusuluna, hufishwa na mitume, wajumbe wetu. Kwa hiyo wanaofanya kazi ya kufisha ni mitume wa Mungu katika malaika, lakini kiongozi wao mkubwa ni malakul maut, na inafaa kunasibishwa na vifo vyote na malakul maut kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu. Na ndio maana baadhi wanasema kwamba pakifanywa lolote lile la manufaa, basi rais wa nchi huitwa kwamba amefanya, hupewa dhima ya utendaji wote, japokuwa waliofanya ni wasaidizi wake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa malakul maut na wale wanaomsaidia. Kwa hiyo Mungu anasema hufishwa binadamu huyu na mitume au mijumbe yetu. Katika kitabu cha Abu Naim Al-Hilyatu, kinaitwa Hilyatul Awliya, kitabu maarufu. Abu Naimu katika kitabu chake cha Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, kuna maneno nimependa niyanukuu kidogo kwa ajili ya faida. An Mujahid, Mujahid anasimulia, qala, Mujahid anasema ju'ilatil ardu limalakil mauti mithlu tast, ardhi dunia hii imefanywa kwa malakil mauti ni kama vile chombo, kama vile chombo cha kutekea maji na mfano wake. Hii dunia ikiwekwa mbele ya malakul mauti ni kama kuweka chombo tu mbele yako wewe. Yatanawalu min haythu shaa, anaweza kuchukua popote anapotaka. Maanake ni kiumbe kikubwa chenye uwezo. Dunia yenyewe kwake ni kama Kitu kilichokuwa mbele ya macho yake anaweza kuchukua popote anapotaka huyu malakul maut. Wajuila lahu awan, na akaekewa akaumbiwa wasaidizi. Huyu malakul maut akaumbiwa nini? Wasaidizi, wasaidizi. Yatawaffauna al-anfusa, na haya ni katika maana iliyosema wanafisha nafsi, thumma yakbidhuha minhum, kisha yeye anazipokea kutoka kwao. Wale ndio wanaofisha, kisha yeye anazipokea. Haya pokewa katika Hilyatul al-Awliya ya Abu Naim, naye ni katika ulamai wa zamani. Lakini vile vile katika ulamai wa kiahli sunna wa zamani ni Muhammad ibn Jariri at-Tabari. Ibn Jariri at-Tabari ana tafsiru at-Tabari, na wengine wamemwita ni Imamul Mufassirin, wengine wamemwita Imamul Mufassirin. Ni katika ulamai wakubwa wa kiahli sunna. Amezaliwa Irani, amefia Iraki katika historia yake. Kwa hiyo ni Muirani huyu kiasli. At-Tabari naye ana maneno, katika maneno mengi ya ulamai nimependa sana ni yanukuu kutokana na umuhimu wake. Anasema fa in qala qailun, ikiwa msemaji atasema awalaysa alladhi yaqbidhu al-arwaha malakul maut, je, si kwamba anayechukua roho ni malakul maut? Fa kaifa qila tawaffathu rusuluna, imekuwaje pakasema katika Qur'ani binadamu hufishwa na mitume yetu, wajumbe wetu, wajumbe wengi, na sisi tunafahamu kwamba anayefisha ni malakul mauti. Pakisemwa vipi hali hii? Kisha akasema kwamba hawa ni jumlatun wa huwa wahidu, rusuluna ni wengi, lakini malakul mauti ni mmoja. Vipi Qur'ani imesema hivi? Awalaysa qala yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, si kwamba Mwenyezi Mungu amesema yatawaffakum, anakufisheni malakul maut alladhi wukila bikum, malakul maut ambaye amepewa uwakilishi, mamlaka ya kufanya hivyo, uwakala. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha kwa Mola wenu mlezi mnarejeshwa. Hapa pametajwa malakul maut. Pakisema hivyo, qila jaizun an yakuna Allahu ta'ala dhakarahu au dhikruhu aana malakal mauti biawanin min indi, inajuzu kusema hivyo kwa sababu inawezekana kabisa, bali ilivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu amefanya wasaidizi katika kuchukua roho, wasaidizi wa malakul maut. Fayatawallawna dhalika biamri malakil maut, wanafanya kazi hiyo lakini kwa amri ya nani? Ya malakil almaut. Sasa aya za Qur'ani kwa kumalizia haya, tusome aya tatu. Ya kwanza ni Suratun Nisa'i aya ya 97. Inasema innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim. Almalaikatu ni jamu ya malakun. Anapokuwa mmoja anaitwa malakun, wanapokuwa wengi wanaitwa malaika. Aya hii ya Suratun Nisa'i ya 97 inathibitisha kwamba ni malaika wengi wanaohusika katika kufisha. Aya nyingine ni katika Surati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya 27. Aya hii inasema fa kaifa idha tawaffatuhumul malaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, vipi itakuwaje siku watakapofishwa na malaika. Malaika kwa maana ya wengi. Sisi Waswahili neno malaika ni mufradi na la wingi. Kwa hivyo malakun ni mmoja, malaika ni wengi. Wanaohusika katika kuchukua roho ni malaika. Na aya ya mwisho ni hiyo tulioisoma tangu mwanzo ya Suratul An'ami aya ya 61 inayosema hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Unapofikia muda wa mtu hujiliwa na malaika Mitume wajumbe wa Mwenyezi Mungu humfisha binadamu, wahum la yufarritun, na hawafanyi taksiri, hawazembei, watafanya kama walivyoamrishwa. Kwa hivyo tumeona kwamba tujibu kwa maelezo marefu kutokana na umuhimu wake.